Zitakuwa bayana siri.
Allah subhanahu wa ta'ala analeta watu wengine katika Uislamu. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadhlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Nikikosea mashekhe mniwie radhi, sisi tumetoka kuimba kwaya huko, mambo ya Kiarabu haya yanatupa tabu sana. Waarabu wana msemo mmoja wanasema waman jitahada wajada, kwamba kila anayejitahidi Mungu anampa. Na sisi tumeingia na utu uzima huu katika Uislamu, meno yashatoka. Ukiona siipati Qur'ani ujue haya meno yametoka. Wataalamu wa Qur'ani wanasema ukiona mtu anakosea anasema wala swalin, basi usimlaumu, muulize, pengine meno yamepungua. Na sisi meno yametoka, tumeingia katika Uislamu. Kwa hiyo ukiona nakosea aya basi unisahihishe vizuri ili tuweze kufika malengo. Lakini lengo langu ni kwamba Waislamu, Allah anasema ukifanya uzembe katika dini hii, Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine waje kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wenzetu waliopitiwa na hiyo misukosuko, Mungu amewapa mitihani na sisi tunasubiri mitihani yetu. Na pia Mungu atanawirisha miji yao, watakuja kusahau, lakini ndani ya akili zao watakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amewahi kutupatia mitihani na leo ametuneemesha katika neema zilizokuwa kubwa sana. Kabla sijamalizia jambo langu na kuombeni Waislamu, alhamdulillah tumepokelewa na shekhe pamoja na ofisi hapa ya BAKWATA. Tuko kwenye ziara ya dini, dini hii ambayo inatakiwa ilinganiwe, watu waijue thamani ya dini, wajue umuhimu wa Uislamu. Na mimi siku zote huwa nasema Waislamu wana uwezo, Waislamu ni matajiri, Waislamu wana ufahamu, lakini unajiuliza mpaka Mungu anasema wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, mna maradhi gani? Mbona hamsimami kuipigania dini ya Allah? Leo mtu akihamasishwa katika dini anaona anapoteza muda, anapoteza ile kazi aliyokuwa nayo, lakini wallahi ukisimama kwa ajili ya Allah, Mungu atakufungulia kheri hapa duniani na kesho akhera. Nimebakiza dakika 5, lakini hizi dakika 5 nataka niseme na nyinyi, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Mungu atatulipa kukaa kwako msikitini. Wallahi Allah anakulipa. Kuna watu wanangoja hotuba ianze, tena hotuba ya pili ndio anaingia msikitini, na ikimalizwa kuswalishwa yeye ni hotuba ndio anakuwa wa kwanza kutoka nje, ili mradi asema alhamdulillah, Ijumaa imepita, lile deni nimeshaliondoa. Lakini nakuombeni kwa ajili ya Allah, nisikilizeni vizuri ili tuweze kufanya hii kazi. Wengine tukifanya kazi ya dawa wanajua hawa hawana kazi. Hapana, tuna elimu zetu na tuna fani zetu, lakini tumejitolea kwa ajili ya kupigania dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau nyinyi msingefanya kazi ya dini, pengine mimi saizi nishakuwa bishop huko. Mimi huwa nawaambia watu Sheikh, nilikuwa naongoza makanisa 48 pale mkoa wa Iringa, jimbo la Kusini, jimbo la Tungamalenga, makanisa 48, 9 makubwa, msikiti huu mara mbili. Na nikiingia watu wananielewa, na ikifika Jumapili wanapita hapa mawaziri, viongozi, kila mmoja anapiga magoti, anatubia madhambi kwangu, anataja madhambi aliyoyafanya yote. Mimi namkamata mkono tu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Dhambi hana. Utanishawishi vipi mimi nijiunge na Uislamu kama sio rehema ya Mwenyezi Mungu? Sina njaa shekhe. Hao wote hao wamefanya makubwa huko, wengine wameiba mamilioni. Wao ukimwambia nitilie milioni 10, 20, anakutilia tu, hana tabu. Nilikuwa navaa mimi msalaba shekhe nusu kilo, nikikuonyesha hii shingo yangu kama nimechola tato, ni mzigo ambao nilikuwa navaa, nimetulia, sina matatizo, wala hupigizani kelele.
Wale wenzetu wanajua tumewaweka katika mazingira mazito. Wao ukipiga tu kanisani, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Milioni 50 40 zinakuja hapa, na hizi sio za kamati ya kanisa, ni mswaki wa mchungaji anayewasamehe watu madhambi yao. Shekhe, utaomba humu hela shekhe mpaka upige aya za motoni, ndio mtu akihisi anaungua ndio anakuambia basi shekhe, nakuletea huko, nakuletea basi, hayo yanatosha. Dini tunayo, Mungu tunaye, mtume tunaye, kitabu tunacho. Wapi tunapokosea sisi? Wapi tunapokwama? Tusisimame juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nimalize hiki alafu nikupe jambo moja adhimu, tuseme inshallah. Na kuombeni Waislamu, nimesimama hapa kwa ajili ya kutaka nguvu kwenu. Tuungeni wenzenu, tumetoka mbali huko, tumepata nuru ya Uislamu, hata Qur'ani bado haijakaa sawa sawa kwenye ndimi zetu. Ndio tunaona wa mashehe wakisoma Qur'ani hapa, unatamani ungeliisoma wewe, lakini ukiangalia ulikotoka na Kiarabu hiki ni kizito, inakuwa shida, inakuwa tabu. Na kuombeni Waislamu, tuseme inshallah, tuungeni, tufanye kazi ya Allah, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atakulipeni hapa duniani na kesho akhera. Mimi nataka mwisho tufanye dua kwa wale ambao watakaosimama na kadhia za Waislamu kwa ajili ya kuwaombea dua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nahitaji nguvu inshallah, tuko na wenzetu na tayari tushapata vibali vya mkoa, tuzunguke kwa ajili ya dawa pamoja. Hivi nikikwambia mimi nimetokea Hanang' huwezi ukaamini, lakini mpigie shekhe wa mkoa atakwambia kweli Shekhe Isa alikuwa hapa. Unaweza ukatoa machozi shekhe, unaweza ukatoa machozi, unalia shekhe, tope linaingia usiku saa 9, tope limeanza kutembea, linafika linaziba milango, watu wako ndani humo wanalia, hakuna anayetoka, bati zinatobolewa juu, watu wanavuliwa kama samaki watoke nje. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Ndio maana Sheikh anasema tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kufanya istighfari na akatubia madhambi yake, Mungu atampa neema mbili: kwanza maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera Allah atamkirimu. Lakini nani mwenye kuzinduka katika hilo? Naomba nipate watu 21 kwa ajili ya Allah, tuseme inshallah watu 21. Wallahi, na Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho la huruma na awafungulie neema na awatie nguvu katika maisha yao, awatie nguvu katika biashara zao, awahifadhi wao na watoto wao, na Mungu atukinge na mabalaa, atufungulie neema hapa duniani na kesho akhera. Na